Mheshimiwa Kalonzo apatiwe heshima bwana. You know, some of you take his goodness for granted. You take his calmness for granted. You take his diplomacy for granted. You take him being peaceful for granted. Yaani mnamdharau tu kwa sababu yeye ni mpole, yeye habishani na mtu, yeye hapendi kelele, mnasema mnamchukua tu hivi hivi. Wacha niwaambie. Maini inakunyonga kwa sababu unafanya nini? Maini inakunyonga kwa sababu inafanya nini? The liver chokes because you despise it. And kuna watu viongozi hapo wanabeba Wakamba ufala. Wakati wa kubeba Wakamba ufala umeisha bwana. Wacheni kutubeba, lakini tumetosheka na nyinyi kutukanyaga. Wakati wa kukanyaga Wakamba umefanya nini? Umeisha. Sasa wacheni tukanyagane basi. Mnakuja mnatuachia maneno, mnatuachia maneno, mnaona sisi ni washenzi. Wakamba sio washenzi, hapa tuko sawa. Hakuna ati wale wanajua kuongea kushinda wale wengine. Ni vile tu wengine kama sisi tuko na heshima na tunajibeba na heshima zetu. Lakini ikikuwa mbaya inakuwa nini? Kama mbaya mbaya. And watch the space. The city of Kenya is coming back to Kambas.